والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Wa baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehema na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ali zake na jamaa zake, tumo ndani ya mfululizo wa darsa za kawaida katika masaili mbalimbali yanayotuhusu katika Uislamu, na katika wakati huu insha Allahu Taala tutazungumza juu ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu ya kila siku. Allah Tabaraka wa Taala ametutaka sisi kuwa ni wenye imani kamili kwa kumcha yeye Allah pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala mauti yasiwafikeni isipokuwa yatufike mauti tukiwa ni wacha Mungu. Lakini pia akatuambia idkhulu fi silmi kafa, ingieni katika utaratibu wa Uislamu kikamilifu, wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifate nyayo za shaitan, innahu, shaitani huyu, lakum, kwenu ninyi wanadamu, aduwwun mubin, ni adui aliye wazi. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anatutaka tuishi ndani ya uchamungu na tuishi ndani ya Uislamu kikamilifu. Na ukitazama maelekezo haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unayaona kwamba yanatutaka katika maisha yetu ya kila siku, maisha yetu ya muda wote, Muislamu awe ndani ya mipaka, awe ndani ya utaratibu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauridhia. Katika hili Uislamu na imani ni vitu vyenye ukaribu, kikitajwa kimoja kinamaanisha vyote, kwa maana ndani ya Uislamu lazima ipatikane imani, na hawezi kuwa mu'min bila ya kuwa na Uislamu. Yawezekana mtu akawa na Uislamu lakini hajafika katika daraja ya imani. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema, ya ayyuhalladhina amanu aminu billah, enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu muaminini kweli Allah tabaraka wa taala. Na kisa cha mama maarufu ambacho walikuja watu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakawaambia, ya Rasulullah, sisi tumeamini, sisi tumeamini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaziteremsha aya kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awaambie watu hawa waseme qulu aslamna, semeni tumesilimu, walamma yadkhul al-iman fi qulubikum, mpaka pale imani itakapofikia hatua itakapoingia katika mioyo yenu ndio mtakuwa nyinyi ni waumini. Katika hali hiyo basi, mu'min ni daraja ya juu ya Uislamu. Daraja hii ya uumini ya kuwa na imani inamtaka Muislamu kuzifahamu, kuzielewa nguzo sita za imani Na kila nguzo ya imani, namna gani nguzo hiyo ya imani inavyomfanya yeye na kumjenga yeye katika imani yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alijiliwa na Jibril siku moja akiwa amekaa na masahaba zake. Hadithi ya Ibn Umar radhiallahu anhu ambayo yasimulia katika hadithi, ittalaa alaina rajulun, alituchumbukia sisi mtu shadidu bayadhi thiyabi, akiwa na nguo nyeupe, shadidu sawadi sha'ri, akiwa na nywele nyeusi mno, la yura alayhi atharu safar, na wala kwake haikuonekana athari yoyote ya kwamba huyu ni msafiri katoka mbali, hakuwa na vumbi wala nini. Hata jalasa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, huyu akaja mpaka akakaa mbele ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, akagandamiza magoti yake na magoti ya mtume, wa wadaa kaffaihi ala fakhidhaihi, na akaweka vitanga vyake vya mikono katika mapaja ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaanza kumuuliza mtume sallallahu alaihi wasallam, akhbirni anil islam, niambie kuhusiana na Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazitaja nguzo tano zote za Uislamu. Faqala akhbirni anil iman. Baada ya kumaliza kutaja nguzo tano za Uislamu, bwana huyu akamwambia Mtume, sadakta, umesema kweli. Sayyidina Umar wasema masahaba, faajibna lahu, tukamstaajabu huyu mtu, yasaluhu wa yusaddiquhu, yeye ndio anauliza na yeye mwenyewe ndio anasadikisha, kwa maana yale anayosemwa anayajua. Ndipo akamuuliza Mtume sallam kuhusiana na iman. Mtume akamtajia nguzo sita za iman, akamwambia al-iman an tu'mina billah, imani ni kumwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na kuamini vitabu vyake, wa rusulihi, na kuamini mitume wake, wal yawmil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wa bil qadar, na kuamini uwezo wa Allah tabaraka wa taala, khairihi wa sharrihi, khairi na shari ya uwezo huo wa Allah tabaraka wa taala katika masaibu mbalimbali yanayomkuta mwanadamu, kwamba yote haya yanatokana na Allah tabaraka wa taala. Darsa yetu itaingia ama itagusa katika eneo hili muhimu la nguzo sita za imani, tukianzia na nguzo ya mwanzo kabisa ya kumwamini Allah tabaraka wa taala. Kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndilo jambo la mwanzo. Watu wa akhlaq, watu wa masala ya tabia wanatuambia katika masala ya tabia, jambo la mwanzo katika tabia iliyo bora kabisa ni al-imanu billah, ni kumwamini Mwenyezi Mungu. La yaslih akhlaq al-mar'a, haziwezi kuwa nzuri tabia za mtu mpaka iwe nzuri imani yake. Imani yake ikiwa vizuri, imani yake ikiwa vizuri, ikisalihika imani yake, ndio na tabia zake nazo zitakuwa zimesalihika. Kwa hiyo suala la imani katika Uislamu ni jambo kubwa na ndio msingi mkubwa sana, na ni daraja kubwa mno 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 ambayo mtu akiipata. Na haya ni kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtu ambaye atakuwa amepata ladha ya imani, ile halawatul iman, ladha ya imani, huyu ndio mtu ambaye atakuwa amepata jambo bora, atakuwa amepata jambo zuri zaidi. Lakini utaipataje halawatul imani ikiwa imani yenyewe huifahamu? Ili uweze kufika katika halawatul iman, ni lazima ujue unayemwamini ni nani, ana sifa zipi huyo anayeaminiwa, sifa zake ni za namna gani huyo Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hizi nguzo za imani, jambo la kwanza kabisa ambalo Allah tabaraka wa taala ametutaka sisi, ametufundisha, ametuelekeza ni kumwamini yeye Allah tabaraka wa taala.
Na katika kumwamini Allah tabaraka wa taala, kwanza twatakiwa tuamini kuwepo kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Allah mawjudun, yupo, tena yupo bila makani, basi na kuwa na mahala maalum. Yupo Allah tabaraka wa taala. Uwepo wa Allah tabaraka wa taala kama ambavyo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajidhihirisha ndani ya Qur'an, uwepo wake ameuweka katika dalili, katika ishara ambazo mwanadamu kwa ishara hizo, mwanadamu kwa dalili hizo, mwanadamu kwa maumbile hayo makhalukati llahi, mwanadamu atatambua uwepo wa Allah tabaraka wa taala. Yeye mwenyewe kwa tafakuri, kwa kuleta fikra, kwa kuvitazama vitu mbalimbali, hili litamthibitishia kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ana sifa ya kuwepo. Tunayaona haya kwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam akiwa katika kaumu yake, walikuwa ni watu mushirikini wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, yaabuduna al-asnam, wakiabudu masanamu. Lakini maisha yale yalikuwa yakimpa gagaziko Ibrahim alayhi salatu wasallam. Haya ni maisha gani? Hii ni hali gani watu wanaoishi kwayo? Lugha nyepesi taweza kusema Ibrahim alayhi salatu wasallam akawa anamtafuta Mungu wa kweli. Allah tabaraka wa taala ameyaweka haya katika Qur'an. Ibrahim alayhi salam alipoona mwezi umechomoza akasema, huyu ndio Mola wangu. Falamma afala, mwezi ulipopotea, qala inni la uhibbu al-afilin, mimi sipendi venye kupotea. Mungu wa kuwepo na kutokuwepo. Hii siyo sifa ya Mungu. Ibrahim alayhi salam amepata hidayah ya Allah tabaraka wa taala, anatafuta muongozo, anamtafuta Mwenyezi Mungu. Lakini kutafuta kwake Mwenyezi Mungu anaziangalia dalail za Allah, kauona mwezi. Baada ya kupotea anautoa mwezi sifa ya kuwa Mungu, kwa sababu ni kitu chenye kuondoka. Anaona jua, anasema huyu ndio Mungu, hadha akbar. Tena jua hili kubwa kuliko hata mwezi. Lakini jua napo lilipozama, Ibrahim anapata fasaha. Vipi sasa Mungu mwenyewe muda huu atakuwepo, muda huu hayupo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfikisha hatua Ibrahim ya kupata hidaya, mpaka Ibrahim alayhi salatu wassalam tumewekewa maneno mpaka leo tunayatumia katika sala zetu. Ibrahim anajielekeza kwa Allah tabaraka wa taala, inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ardi hanifan muslima. Anajinyenyekeza kwa Allah tabaraka wa taala, hali ya kuwa yeye amejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Vyenye kupotea vyote havina sifa ya kuwa Mungu. Na hii ndio ajabu ya mwanadamu. Wapo wanadamu wanawatengeneza miungu wenye kupotea, tena wakatengeneza miungu kwa mikono yao, miungu ambayo haiwezi kujinusuru hata na mkojo wa mbwa, lakini sanamu. Miungu ambayo haiwezi kujiokoa hata na moto, kwamba nyumba aliyowekwa Mungu ikiungua, Mungu hawezi hata kukimbia ule Mungu wake. Vipi yeye mwenyewe hawezi kujidhuru na kujinusuru na dhara, aweze kuokoa wengine? Ibrahim alayhi salam Hakuishilia hapo, aliwauliza watu wake wakiabudu masanamu, vipi nyinyi mwabudu masanamu haya? Na akawapa hoja, haya hayadhuru, haya hayasikii, hayawezi kujiondolea madhara, nyinyi vipi hayaabudu haya? Lakini kama hoja ambayo watu wengi wanayo, nao wakamjibu Ibrahimu wakasema, wajadna abauna, tumewakuta wazee wetu wamerithi ujinga wa kuabudu visivyo na uwezo. Ndio kisa maarufu cha Ibrahimu alayhi salatu wasalam kwenda kuyavunja masanamu, ikiwa ni sehemu ya kuwaonyesha ujinga wao. Yeye ujinga wa kumtafuta Mungu ulishamtoka, amebaini ndani ya nafsi yake kwamba Mungu yupo na hawezi kuwa Mungu wa kupotea. Ule ujinga hana, lakini wapo katika jamii watu wenye ujinga wa kuona kuna vitu vinastahili kuwa Mungu. Ujinga huu, ujahili huu mpaka leo katika jamii zetu upo. Watu wakaabudu vile ambavyo si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakashindwa kuziona dalili zinazothibitisha uwepo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imani si kitu cha kufuata mkumbo. Imani sio kitu cha mkumbo, bali imani ni kitu kinachotakiwa kiende kwa dalili na ithbati. Huyu mu'min Muislamu, wewe leo Muislamu, wewe leo ni mu'min, una imani, umeamini, na inawezekana wazitaja nguzo zako sita za imani. Nguzo ya kwanza kumwamini Allah tabaraka wa taala. Lakini je, katika kumwamini Allah tabaraka wa taala unazo dalili za kutosha juu ya uwepo wa Allah tabaraka wa taala? Unazo hoja za kimashiko ambazo zipo leo katika dunia Allah ametuwekea zinazothibitisha uwepo wake? Au na wewe imani yako itakuwa kwa sababu tu umeirithi babako Muislamu, mama yako Muislamu, na wewe umekuwa Muislamu tu katika hali hiyo? Uislamu haututaki tuwe na imani za kibubusa. Uislamu unatutaka tuwe na imani kamili, imani ya kimashiko na imani ambayo imani hiyo ina dalili za kutosha. Kwa hivyo insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu akituwafikisha, tutakuja tuzitazama sasa dalili zinazothibitisha kuwepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo dalili hizi zimethibitishwa katika Qur'ani na Sunna. Wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.